Guys, habari zenu? He, sema mashaibu. Leo nimepatana na majaribu na nikasema lazima nishare na nyinyi. Kama mi ni mama, nishare na wamama wenzangu. Kuna hata wababa ambao waachiwa watoto na mama zao, wanawaachia mwachunge. Na unaweza patana na mashaibu kama hiyo nimeweza kupatana nayo siku ya leo. Nilikuwa namenya minji. Imagine venye tu nilikuwa namenya minji jameni ya kutengeneza sapa. Katoto kangu akakuja kama kawaida, kakaanza kukaa ni kama kananizaindia. Mimi hata sikuwa imagine, sikuwa hata naweza imagine kama kanaweza fanya hiyo kitu kamefanya. Kidogo kidogo nikasikia mtoto anaanza kusema hey mama, kuangalia hey, imagine mtoto ameweka minji wapi? Kwa mapua. Hey. Nani kwa pua ndani hapa kuangalia nikaionea ndani. Hey, wacha sasa nikimbie jameni. Yaani nimekimbia. Nikaenda hosi. Kama unavyojua unaweza pewa advice na watu hupeana advice by the way. Mama mwingine hapo akakuja akaniambia, hey, usimpeleke hosi. Wewe fanya hivi, wacha nikupee tumbako. Ukimweka kwa pua ataweza kusneeze ile minji iweze kufanya nini kutoka. Imagine nikachukua ile tumbako tukaweka mtoto kwa mapua. Hey, ndugu yangu, hata mtoto hakusneeze hata mara moja hivi. Sasa ikabidi nikaambia daktari, wewe daktari endelea na kazi yako. Yaani ile kitu nimeona leo hata nikasikia tu machozi inatoka yenyewe. Mtoto wangu anaingizwa tu makasi, yani makasi kwa mapua inaingizwa mpaka huku ndani kabisa, imagine. Eh? Na mimi mwenyewe nashuhudia naangalia, yani nilikuwa nasikia tu machozi inatoka. Yaani imagine sasa ndio tulitafuta watu mpaka watatu ndio tuliwashika na tuliwashika tulikashika na watu watatu tukamtoa hiyo minji kwa mapua. Wakati alitolewa, imagine hata niliambia Mungu asante kwa sababu nilikuwa na stress, nilikuwa nashindwa sasa nitaanza wapi, nitamalizia wapi, hii kitu hata sija, hey, hiyo kitu imeweza kunistua. Jameni, hiyo kitu imeweza kunistua, lakini at long last Mungu ameweza saidia mtoto, ile minji imetoka na ninashukuru sana, hamuape kametoka, hata kanaweza waeleza kidogo msikie. Hata kama akajui kuongea, hebu kaeleze kidogo. Rania, hebu eleza watu.
Guys, bua, bua.
Hujaanza kusema hi guys, sema hi.
Guys, guys.
Hi guys. Ehe.
Bua, bua.
Ehe. Ukaweka nini?
Hi, bua.
Minji?
Eh.
Ukaweka wapi?
Waka. Ibu. Minji.
Minji kwa mapua. Ukapelekwa hosi, ukatolewa.
Eh, tolewa, lala.
Ukalala kwa kitanda ukatolewa.
Eh.
Minji kwa mapua. Uu, ilikuwa na uchungu.
Dai, pale. Pale, pale, pale.
Ile usiko pale.
Eh.
Ulikuwa unasikia uchungu?
Eh, chungu.
Wapi?
Ya. I, i, i.
Ukalia hivyo.
Eh. Ya.
Ikatolewa.
Ya, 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 ya.
Ui, pole.
Boleh.
Lakini usiwahi weka tena minji kwa mapua. Si ulisikia uchungu? Hiyo si ni tabia mbaya. Sasa utaweka tena?
Etana.
Ai, wacha kutoa nguo, vaa nguo watu wataona unatoa nguo. Ai, kwani uko na tabia mbaya aje? Hebu sema, ambia guys and guys.
Guys.
Salimia watu.
Mambo.
Ambia habari zenu.
Mbelezeni.
Oh, ambia hujajua kuongea lakini utajua.
Kuangua, kuongea. Yo. Yo.
Waambie vile mapua iliwekwa minji.
Minji. Minji, minji.
Ehe. Ukaweka kwa pua.
Eh.
Ehe.
Viatu, viatu, tembea.
Ukavaa viatu ukatembea ukaenda hosi.
Eh.
Ukaenda ukatolewa minji kwa pua hii pua.
Eh.
Ukalia.
Pua, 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 pua.
Ulikuwa unalia sana.
Eh. Pua. Eh, sana. Hii, sana, hivi, hivi.
Utaweka tena? Utaweka minji tena?
Eh.
Utaweka tena?
Eh.
Uende kwa hosi tena ukatolewe.
Wale, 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 wale.
Kanajaribu kueleza hata kama akaelewi ama akajui kuongea, at least ndio kako 2 years and a half akajui kuongea, lakini kanajaribu. So sikuwa na mengi ya kusema isipokuwa tu kuwaambia wamama tukuwe waangalifu na hawa watoto wetu, kwa sababu hata kitu kidogo hivi inaweza ikaletea mtoto shinda. Kama hiyo hata imenistua sana, kwa sababu kama hatungeenda hosi sijui ningefanya nini. Na unajua sasa kalikuwa kameumia sana juu kalikuwa kanawekwa hiyo makasi ndani, inaingizwa ndani. Yaani mtoto anaingizwa makasi ndani, imagine. Mpaka pua ikaanza kutoa mpaka nini? Damu.
I felt so bad, lakini singeweza, sikuwa na otherwise isipokuwa tu daktari amtoe. So aliweza kutolewa na nimeshukuru sana. Kwa hivyo ingine ni kuambia tafadhali, please guys, subscribe to my YouTube channel na nitashukuru sana. Ndio at least nikitoa video mnaiwatch na tutaweza kusonga mbele pamoja, na nitashukuru sana. Na kwa wale ambao mmesubscribe bado nashukuru sana, nasema asanti na ninawapenda sana sana sana, na ninajua tutaenda mbali na nyinyi kwa sababu bila nyinyi mi siwezi fanya kitu. Nawashukuru sana na ninawapenda. Asanteni.